Hatimaye msanii Rayvanny ameamua kuingilia ugomvi wa Diamond Platnumz na HARMONIZE ambao unaendelea kwa sasa. Na ifahamike kwamba msanii Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ya Mapozi, lakini pia HARMONIZE ameachia ngoma yake ya I Made It, na ngoma hizo kwa sasa zinashindanishwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Yani vita imekuwa ni kubwa ile mbaya. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba Rayvanny na yeye ameibuka kusikojulikana, ameachia video ya wimbo wa mwaka huu, wimbo ambao ni wa Dayo, lakini yeye ameufanyia remix. Sasa kitendo cha Rayvanny kuachia video hiyo inaonyesha kabisa kwamba ameamua kuingilia kati vita ya HARMONIZE na Diamond Platnumz. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki kisanga ambacho kimetokea. Je, Rayvanny ataweza kufua dafu mbele ya majianti hao wawili wa muziki kutoka ndani ya Tanzania? Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Katika hali ya kushangaza, msanii Rayvanny na yeye ameachia video yake ya wimbo wa mwaka huu remix, wimbo ambao original yake umefanya vizuri kinoma noma, ndipo Rayvanny akaamua kuufanyia remix. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi walimponda Rayvanny kwamba anashuka kimuziki, ndiyo maana anasubiria ngoma iweze kuwa hiti ya msanii fulani ndipo na yeye aweze kufanyia remix, kitu ambacho Rayvanny alikuja kukipinga na kukanusha na kusema kwamba yeye hatoacha kufanya remix na wala hajashuka kimuziki. Sasa Rayvanny ameangalia upepo, ameona HARMONIZE na Diamond Platnumz kwa sasa ndo wanaongelewa sana na kushindanishwa sana kunako kiwanda cha Bongo Flava baada ya kuachia ngoma zao mbili ambazo zinasuguana kwa sasa. Diamond Platnumz ameachia ngoma ya Mapozi akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody, na upande wa HARMONIZE ameachia ngoma ya I Made It akiwa na rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda na msanii nguli kabisa wa muziki kutoka Kenya aitwaye Bien wa Sauti Sol, kitu ambacho kimekuwa ni gumzo kubwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa Rayvanny na yeye ameamua kupitia upepo huo, ameachia remix ya wimbo wa mwaka huu ambapo mondani yupo na Dayo. Mashabiki wanaanza kujiuliza sasa imekuwaje mpaka Rayvanny amesubiria mambo yawe mazito namna hii na yeye ndo aweze kuweka ngoma yake sokoni na kutangaza kwamba ataachia ngoma hiyo siku ya leo, kwa sababu HARMONIZE alitangaza kwamba tarehe 31 anaachia ngoma yake mpya kabisa. Diamond Platnumz alitangaza tarehe 26 anaachia ngoma yake, lakini kwa Rayvanny alisubiria wote wawili waweze kutoa ndipo na yeye akatoa ngoma yake ya mwaka huu. Sasa dondosha maoni yako hapo chini comment uniambie, je, Rayvanny anaweza kufua dafu mbele ya miamba hii miwili ambao ni mtu na baba yake Diamond Platnumz na HARMONIZE kwa ngoma zao mbili ambazo wamezitoa? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.